Leo katika chambuzi zangu nimezamia kwenye swala la watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya. Kwenye uchunguzi wangu nimekuandalia makala yenye uchambuzi wa mabadiliko muhimu kwenye idara ya watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya. Idara ya watu wenye ulemavu nchini Kenya imepitia mabadiliko muhimu katika historia yake. Mwaka 2003 Bunge la Kenya lilipitisha sheria ya watu wenye ulemavu, Persons with Disability Act, ambayo ililenga kulinda haki na ustawi wa watu wenye ulemavu nchini. Sheria hii ilianzisha Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu, National Council for Persons with Disability, NCPWD, kama chombo cha kusimamia utekelezaji wa sera na mipango inayohusiana na watu hao. Kulingana na sensa ya mwaka 2019, asilimia 2.2 ya Wakenya wanaishi na aina fulani ya ulemavu, ambapo asilimia 1.9 ni wanaume na asilimia 2.5 ni wanawake. Idadi kubwa ya watu wenye ulemavu wanaishi vijijini, ambayo ni asilimia 2.6 ikilinganishwa na maeneo ya mijini ambayo ni asilimia 1.4. Serikali ya Kenya imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha ujumuishaji wa watu wenye ulemavu katika jamii. Hii ni pamoja na kuweka sera na kanuni zinazolenga kuwezesha Wakenya kupata mitandao ya kutumia huduma za mitandaoni kwa urahisi. Pia kumekuwa na juhudi za kuongeza ufahamu wa umma kuhusu haki za watu wenye ulemavu na kuhimiza ushiriki wao katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Kwa ujumla, historia ya idara ya watu wenye ulemavu nchini Kenya inaonyesha maendeleo katika kutambua na kulinda haki za watu wenye ulemavu, ingawa bado kuna kazi ya kufanywa ili kuhakikisha ujumuishaji kamili katika jamii. Katika katiba ya Kenya ya mwaka 2010, haki za watu wenye ulemavu zilihakikishwa rasmi zikijumuisha usawa wa kijamii na kiuchumi. Serikali pia imeanzisha miradi ya kuwajumuisha watu wenye ulemavu katika sekta ya elimu, afya na ajira. Moja ya matukio muhimu ni kuanzishwa kwa NCPWD mwaka wa 2004 ambayo imekuwa chombo kikuu cha kusimamia sera na sheria za watu wenye ulemavu. Sensa ya mwaka 2019 ilileta mwanga kuhusu idadi na mahitaji ya watu wenye ulemavu, kuwezesha mipango bora. Pia serikali imehakikisha uwakilishi wao katika nafasi za uongozi na kisiasa, huku ikizindua mpango wa taifa wa huduma za kidijitali mwaka 2021 ili kuwezesha upatikanaji wa huduma kwa urahisi. Je, NCPWD ina umuhimu gani? Idara hii ni muhimu kwa kuhakikisha haki za watu wenye ulemavu zinalindwa na wanajumuishwa katika shughuli zote za kijamii. Inasaidia kuhakikisha kuwa wanaweza kupata huduma za msingi kama elimu, afya, ajira na miundombinu inayowafikia. Aidha, inasaidia kupunguza ubaguzi na kuhakikisha watu wenye ulemavu wanaheshimiwa na kushiriki kikamilifu katika jamii. Pili, idara hii inasaidia katika kuwajumuisha watu wenye ulemavu kwenye sekta ya elimu. Kwa kushirikiana na serikali na mashirika mengine, imeanzisha miradi ya kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata fursa sawa za kielimu. Kwa mfano, kuna ruzuku na misaada inayotolewa kwa shule zinazochukua wanafunzi wenye mahitaji maalum. Hatua hizi zinawezesha kupata elimu bora na kuwasaidia kujitegemea katika maisha yao ya baadaye. Tatu, katika sekta ya ajira, idara hii inashirikiana na waajiri ili kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata nafasi za kazi. Sheria inataka waajiri kuhakikisha angalau asilimia fulani ya nafasi za ajira zinatolewa kwa watu wenye ulemavu. Aidha, serikali imeweka motisha ya kodi kwa kampuni zinazowapa ajira watu wenye ulemavu, jambo ambalo limeongeza fursa za kiuchumi kwa kundi hili. Idara hii pia inasaidia katika upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wenye ulemavu. Kupitia mipango ya serikali, watu wenye ulemavu wanapewa vifaa vya msaada kama viti vya magurudumu, vifaa vya kusikia, miwani maalum kwa gharama nafuu au bila malipo. Huduma hizi zinalenga kuboresha maisha yao na kuwapa uwezo wa kushiriki kikamilifu katika jamii. Mwisho, idara hii inahamasisha na kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kuwajumuisha watu wenye ulemavu katika jamii. Kupitia kampeni za uhamasishaji, imepunguza unyanyapaa na kuongeza ufahamu kuhusu changamoto wanazokumbana nazo. Pia inahimiza mashirika na taasisi nyingine kuboresha miundombinu yao ili kuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu, ikiwemo njia za magurudumu na mifumo ya mawasiliano. Kwa ujumla, idara ya watu wenye ulemavu ni nguzo muhimu katika kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata fursa sawa, kuheshimiwa na kushiriki kamilifu katika maendeleo ya kitaifa. Juhudi zake zinaongeza matumaini na kuboresha hali ya maisha kwa kundi hili maalum. Siku ya leo nimekita kambi katika shule ya ulemavu ya Sahaja Non Special School Mtwapa.
Shule ya Saha Janan Special School Mtwapa ni mojawapo ya shule mashuhuri nchini Kenya zinazojitolea kuhudumia watoto wenye ulemavu. Shule hii imepewa kipaumbele kwa kuwajali watoto wenye changamoto za kimwili na kiakili, huku ikihakikisha wanapata huduma bora na nafasi ya kujifunza kama watoto wengine. Inatoa huduma kwa watoto wenye ulemavu wa aina zote, ikiwemo ulemavu wa viungo, usikivu, kuona na changamoto za kiakili. Mbali na kutoa elimu, shule hii pia inahudumia watoto kwa kuwapa mafunzo maalum yanayosaidia kuboresha ujuzi wao wa maisha. Matibabu ya kisaikolojia na kimwili ni sehemu muhimu ya huduma zao, yakilenga kuboresha ustawi wa watoto hawa. Aidha, nasaha hutolewa kwa watoto na familia zao, husaidia kukubaliana na changamoto za maisha na kuongeza matumaini kwa siku za usoni. Shule ya Saha Janan inajivunia kuwa na vifaa vya kisasa ambavyo vinawawezesha watoto kujifunza kwa urahisi. Vifaa hivi ni pamoja na vifaa vya kusaidia watoto kusoma, kutembea na hata matibabu maalum ya kimwili. Mazingira ya shule yameundwa ili kuwa rafiki kwa watoto wenye ulemavu, yakijumuisha miundombinu kama njia za magurudumu na madarasa yaliyobuniwa kwa mahitaji yao. Kwa ujumla, shule hii ni mfano mzuri wa juhudi za kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata fursa sawa za elimu, matibabu na maendeleo ya kijamii. Ni nguzo muhimu katika kuhakikisha watoto hawa wanajiamini na kuwa nafasi bora ya kushiriki kikamilifu katika jamii. Je, ni changamoto zipi zinazoikumba sekta hii ya watu wenye ulemavu? Changamoto kubwa ni utekelezaji wa sheria hasa katika maeneo ya vijijini ambapo huduma na miundombinu bado hazijaboreshwa. Miundombinu mingi ya umma bado si rafiki kwa watu wenye ulemavu, jambo linalowafanya wakose huduma muhimu. Aidha, kuna ukosefu wa uelewa wa umma kuhusu mahitaji ya watu wenye ulemavu, jambo linalochangia ubaguzi na unyanyapaa. Rasilimali za kifedha na vifaa pia ni tatizo linalokwamisha utekelezaji wa mipango mbalimbali. Changamoto zinazokumba watu wenye ulemavu nchini Kenya ni nyingi na zinaathiri maisha yao ya kila siku, huku pia zikikwamisha juhudi za idara zinazoshughulikia masuala yao. Changamoto hizi ni pamoja na ukosefu wa miundombinu bora, ubaguzi wa kijamii, ukosefu wa elimu, ukosefu wa rasilimali na huduma duni za afya. Wengi watoto wenye ulemavu hawana fursa ya kupata elimu kutokana na changamoto ya ukosefu wa shule maalum, walimu waliobobea na vifaa vya kufundishia. Katika maeneo ya vijijini, changamoto hizi ni mbaya zaidi, huku familia nyingi zikishindwa kugharamia elimu ya watoto wao wenye ulemavu. Hali hii inawanyima nafasi ya kupata maarifa yanayoweza kuwasaidia kujitegemea baadaye. Ubaguzi dhidi ya watu wenye ulemavu bado ni changamoto kubwa. Watu wengi hawaelewi au kuwaheshimu watu wenye ulemavu, jambo linalochangia unyanyapaa na ubaguzi katika ajira, elimu na hata huduma za afya. Katika baadhi ya jamii, watu wenye ulemavu hufichwa majumbani kwa sababu ya mitazamo potofu au aibu, hali inayowanyima nafasi ya kuishi maisha ya kawaida. Idara inayoshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fedha na vifaa. Rasilimali zilizopo hazitoshelezi mahitaji ya kundi hili, kama vile kugharamia vifaa vya kusaidia kama viti vya magurudumu, vifaa vya kusikia na vifaa vya kielimu. Pia miradi mingi ya kuwasaidia watu wenye ulemavu haiwezi kufikia maeneo ya vijijini kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Watu wenye ulemavu mara nyingi hukumbana na changamoto katika kupata huduma za afya. Vituo vya afya vingi havina vifaa au miundombinu inayowafaa kama vile vitanda vya hospitali vilivyobuniwa kwa ajili ya watu wenye changamoto za kimwili. Aidha, watoa huduma za afya wengi hawana mafunzo maalum ya kushughulikia mahitaji ya watu wenye ulemavu, jambo linalofanya matibabu ya kuwa magumu au duni kabisa. Licha ya sheria zinazohimiza ajira kwa watu wenye ulemavu, bado wanakumbana na changamoto kubwa za kuajiriwa. Waajiri wengi hawawezi au hawako tayari kuboresha maeneo ya kazi ili kuwapa nafasi watu wenye changamoto mbalimbali. Hii inasababisha kiwango kikubwa cha umaskini miongoni mwao, huku wakikosa kujitegemea kiuchumi. Changamoto hizi zinawafanya watu wenye ulemavu waishi maisha yenye ugumu mkubwa. Juhudi zaidi zinahitajika kutoka kwa serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na jamii kwa ujumla ili kushughulikia changamoto hizi kwa kina na kuleta mabadiliko chanya. Pamoja na changamoto hizi, juhudi za kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu zinaendelea, huku juhudi za pamoja zikihitajika ili kufanikisha ujumuishaji wa kundi hili katika maendeleo ya kitaifa. Na haya yamekuwa makala ya changamoto kwa watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya. Jina langu ni Edison Mbega.